Mtazamaji wa kipindi cha Uhalisia, ni nyumbani kwa Mzee Nasoro Karama, maeneo ya Jitimai ya zamani hapa Mwanakwerekwe. Tumezungumza naye bwana huyu au mzee huyu alikuwa mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na pia alikuwa naibu sheha wa shehia hii ya Jitimai, na pia ni mkulima. Alikuwa na shughuli mbalimbali mwenyewe alikuwa anazifanya katika kuhakikisha kwamba anaunganisha umoja na ushirikiano. Lakini kwa sasa Mzee Nasoro anaumwa, yupo kitandani, anahitaji huduma mbalimbali ikiwemo hususan ya chakula, kwa sababu afya yake kwa mujibu wa madaktari inatakiwa apate matunda ya kila siku, kwa sababu ili aweze kujenga afya. Alikuwa Mzee Nasoro ni mzungumzaji na sauti yake ilikuwa ya kawaida, lakini baada ya kupata ugonjwa sauti imepotea, mkono umekuwa unamsumbua, mwili unamuuma, anahitaji mazoezi. We Mtanzania, kupitia kipindi hichi cha Uhalisia, ni jukumu lako katika kuhakikisha wazee kama hawa tunawaunga mkono pamoja na watoto wao, kwa sababu watoto wako pamoja na baba. Tunafanya nini mimi na wewe ili lazima tuunge mkono katika kuwasaidia wazazi wetu hawa ambao walijenga taifa, walijenga nchi, wametulea, wametuzaa. Kwa hiyo na wao ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawalea, tunawatunza na tunawathamini, kuhakikisha kila mmoja anapata afya bora. Afya bora ni kila mwananchi, haichagui, hususan wazee. Hata sera inasema wazee tuwape kipaumbele. Unapokwenda katika hospitali unaambiwa mzee mpe kipaumbele katika kuhakikisha kwamba anapata afya. Kupitia Zanzibar Cable Television, kipindi hiki cha Uhalisia, unaweza ukamfika Mzee Nasoro katika maeneo ya Jitimai, au unaweza ukafika katika ofisi ya Zanzibar Cable ili uweze kuletwa katika kwa Mzee Nasoro, au kupitia 0777 49 59 79. Unaweza ukapiga hiyo simu na tukaweza kukuleta kwa Mzee Nasoro hapo ukaja ukamuona na kuweza kumsaidia angalau kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Ni kawaida yetu wa Tanzania, wa Zanzibari kusaidiana kwa hali na mali. Tukumbuke wazee ni hazina, tukumbuke wazee ndio kila kitu. Tuwasaidie ili tuone na sisi miaka inapofika tunasaidiwa na watoto wetu. Mzee Nasoro, shikamoo.
Naam, Ajaba, Jambo, Ajabu,
Vipi hali? Unaendeleaje na maisha? Mwili unauonaje kwa sasa kutokana na hali yako?
Wiyobochoka,
Umechoka vitu zaidi, mkono au kitu gani?
Mikono Utauti,
Vipi huduma ya afya unaipataje?
Atui,
Mimi iko vizuri.
Awa, Abija,
Tumeona watoto wako wanajitahidi katika kuhakikisha kwamba wanaweka katika hali iliyo nzuri.
Kabisa, kabisa,
Ulifanya kazi katika Jeshi la Wananchi, vipi wale wafanyakazi wenzako ambao ulifanya nao kazi wanakuja kukutembelea?
Baca Jakarta Beri, Baka Jaja Beri,
Alafu wakakimbia moja kwa moja. Ni labda ni kulingana na maisha, kwa sababu tunaona maisha yanabadilika, na mtu unapoumwa unaona kwamba yupo kitandani, nitaenda, nimeshamuona. Ziko hivyo. Kwa upande wa viongozi wa sheria, wao wakoje katika kuja kuangalia?
Awajuja, Aguja,
Unaweza kula
Aguja,
kidogo kidogo
Aja, Kuja, Tuja, Jabo, Boa,
na mboga mboga ndio unazipenda zaidi. Vipi suala la ibada, kuswali unaweza mzee? Unaambia nini vijana ambao wana wazee wao pengine na wanaumwa? Kwa sababu alhamdulillah Mzee Nasoro tumeona watoto wako anajitahidi katika kukusaidia sana. Mashallah, mashallah. Allah atakusaidia na atakujalia utarudi katika hali yako ya afya.
Amin, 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 amin,
Atakupa nguvu urudi uweze kuisaidia familia yako, jamii ambayo inahitaji ushirikiano wa kila hali, ikiwemo ushauri.
amin,
Na mambo mbalimbali.
Amina.
Allah atakuwa
Amina.